Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe.
Katika vitabu ninavyovipenda sana ambavyo ndo hivi hivi vinatuwezesha kama vitafika kwa jamii viweze kuleta matunda, ni kitabu hiki cha zamani kiliitwa Kutoka Maonjo hadi Ushindi, lakini leo kinaitwa Matendo ya Kanisa katika ile sehemu ya pili. Kuna watu ambao wanadhani kazi ya uinjilisti wa vitabu ni kazi duni, lakini hii ndio kazi itakayomaliza, nyingine zote zitakwisha, lakini hii itaendelea kufanya kazi. Jana tulikuwa tunapokea kisa kwa binti yule Kalista ambaye kabla ya kuingia kwenye uinjilisti wa vitabu alipitia changamoto ya kumalizia kisa chake. Lakini pia mwaka 2017 alikuja Pastor Ndola kwenye makambi hapa Rombo Mkuu, tukagawa vitabu. Tulikuwa tuna dada mmoja anaitwa Judith ambaye ni mwinjilisti. Tukagawa vitabu kwa wageni wote. Walikuwa wanakuja wanafunzi wa Nursing Huruma pale Rombo. Tukagawa vitabu bila kuangalia tunampa nani. Lakini mimi sikuelewa kinachoendelea. Siku tunafunga kambi Jumamosi, Jumapili asubuhi najiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini ya kambi, tunasema kuvunja kambi. Sasa wakaja vijana watano wanachuo, wakaniambia wana kitabu cha Sabato ya Kweli. Walikuwepo mabinti wawili na vijana watatu. Yule binti akaniambia, mchungaji, sijakielewa hichi kitabu. Nikamwambia hujaelewa nini humo ndani? Akasema sielewi tu. Nikamwambia okay. Tukaingia ndani, kajua tu nitaongea nao ndani ya dakika 10 nimalizane nao. Lakini alipoanza kuuliza maswali, alikisoma kitabu kwa usiku mmoja tu. Alipoanza kuuliza yale maswali nikajua hapa, nikamwambia wazee endeleeni na kikao. Ikabidi niwashe projekta yangu, ukuta ni mweupe, nikaanza kuwafundisha kwa kutumia vielelezo, lakini kilicholeta ni kitabu cha Sabato ya Kweli. Mwisho wa siku tatu, ilivyofika siku ya Alhamisi, yule binti akanambia, Pastor, sasa hivi sisi tunataka kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina hazipo kwa sababu watu wanajua tunaenda kutoa pesa. Haleluya. Walivyosema tunataka kubatizwa, tukawabatiza. Aliwabatiza Pastor Sinyau. Yule kijana alikuwa anategemewa kanisani kwao. Ikabidi achukuliwe na sister, kwa sababu kile chuo kiko chini ya sister. Akampeleka kwa frateri. Frateri akahangaika na yule kijana, lakini kitabu cha Sabato ya Kweli cha usiku mmoja akasema hapana. Wakampeleka sijui kwa paroko huko, akaenda kaa kule muda mrefu. Dogo bado yuko sawa. Anasema mimi tu shida yangu ni Sabato. Na kwa nini tunaabudu Jumapili hatuabudu katika siku ya Sabato? Ni kitabu cha Sabato ya Kweli. Kwa Rombo hii vinafanya kazi. Yawezekana huko mlikotoka wageni wetu na ninyi mlioko hapa hamwezi kujua, ila mimi ninaijua kazi ya hivi vitabu. Inaleta watu wengi sana kwa Yesu. Hata huyo binti hapo ninaishi naye sasa hivi, akishazunguka kwenye uinjilisti wake ukiisha anarudi. Aliyekuwa anatoa ushuhuda hapa pale nyumbani, nilishajipanga kuwapokea watu wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wakishafika wanakwenda. Sasa hao wamejitoa kwa ajili ya kazi, na sasa tunatakiwa tuwasapoti. Kanisa lenye watu wakarimu.
Anasema katika waraka wake wa kwanza kwa kanisa la Korinto, Paulo aliwapatia waumini maelekezo ya kanuni za kawaida kuhusiana na kuitegemeza kazi ya Mungu duniani.
Ndiyo. Naam.
Akiandika juu ya kazi zake za kitume kwa niaba yao aliuliza, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Ndiyo.
Anasema, ni nani apandaye mizabibu asiyekula matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi yayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Au yumkini yote anena hayo ni kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni hakika yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni hakika yake kutumia kupata sehemu yake.
Hata ukiishia hapo mzee. Hiyo tulikuwa tunasoma wa Korinto, ni Paulo anasema, unajua wale wainjilisti wanapokuja kwenye makambi hawarudishiwi hata nauli. Anaponunua, anapofika hapa ukanunua kitabu, faida kidogo anayoipata ndio anayoitumia yeye kulipa nauli, lakini pia kujikimu. Mmewaona hawa mabinti walivyo. Mfano ili somo la asubuhi la siku ya leo, amesimama hapa mpaka nikasema ni zaidi ya mhubiri. Sasa kweli unaweza ukaruhusu kitu kama hiki kikapotea? Ukiendelea, labda nisome tu hiki kitabu cha Kiingereza. Napenda sana lugha ya Kiingereza. Anasema hasira ya Mungu inawaka wakati washiriki waliobarikiwa kwa kazi, mashamba na wanavyofanya chochote, wanawaacha watu waliojitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana wakiteseka kwa mahitaji wakati wakiwa kazini. Anaendelea kusema, these selfish ones will be called to render an account not only for the misuse of their Lord's money, but for the depression and heartache which their cause has brought upon his faithful servants. Anasema hawa wa binafsi, hawa washiriki wa binafsi wataitwa kutoa hesabu, sio tu kwa kutumia pesa vibaya ambayo Bwana ameweka mikononi mwao, lakini kwa msongo na maumivu ya moyo waliowasababishia hawa watumishi waliojiingiza katika kazi hii ngumu. Kwa hiyo ujue kabisa unapokaa pale nyumbani ukala vizuri, kuna mwinjilisti wa vitabu wa kanisa lako hapo. Anaendelea kusema, those who are called to the work of the ministry and at the call of duty give up all to engage in God's service should be received for their self-sacrificing efforts wages sufficient to support themselves and their families. Lazima waweze kutegemezwa, kujitegemeza wenyewe na familia zao. Sasa mwisho kabisa, hatari kwa kanisa. Anamalizia kwa kusema, a solemn responsibility rests upon ministers to keep before the church the need of the cause of God and to educate them to be liberal. Jukumu zito limewekwa kwa wachungaji kuwaambia washiriki, kuliambia kanisa na kulifundisha kanisa kuwa na ukarimu. When this is neglected, jambo hili linapopuuziwa, and the church fail to give for the necessities of others, na kanisa likashindwa kutoa kwa ajili ya mahitaji ya wengine, not only does the work of the Lord suffer, sio tu kwamba kazi ya Mungu inaumia, but the blessings that should come to believers is withheld. Lakini baraka zote ambazo Mungu alikuwa amezielekeza kwenu zinazuiliwa. Sasa 3500 izuie wewe kupata baraka. 3500 izuie Mungu aondoe malaika anayeshikilia nati ya pikipiki lako usipate ajali na tairi ya gari lako. 3500 izuie wewe ambaye ulikusudiwa kupata ujauzito mwaka huu ukose. 3500 izuie wewe ambaye Mungu alikuwa amekusudia kukupa kazi ukose. Nilikuwa natamani tushiriki huu mbaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo sasa nimewaomba wale walimu wote ambao wako kwenye system, kwa sababu na mimi niko kwenye system, ambao wameajiriwa, wanisaidie tu tupate vitabu vitano vitano kila mmoja.
Siku zetu za Zikiwa zimekwisha,